Usiachilie kisamvu hivi ukasema nakubariki wakati mtu hajatoa hela. This is the product. Wanatoa pesa unawapa kisamvu. Tunaelewa? Kwa hiyo wenzangu na mimi wao. Sasa mama nibariki kisamvu. Mpaka ukisaga hivi kimemtumia muda, kimemla muda. Wapendwa, tupo. Watu wengi wanasumbuliwa na tatizo la kutoanza mambo. Wanaamini ipo siku mambo yatakuwa mazuri. Yaani ipo siku tunajua mwezi ujao tu mambo yatakuwa mazuri. Wanajiona kwamba bado, wanasema tunajipanga bado, bado tunajipanga. Lakini nyingine wanasema wanasubiri kusaidiwa kwanza na ndugu na mchungaji na serikali, wanasubiri kusaidiwa, hawaanzi. Halo, mwambie mwenzako anza na ulicho nacho.
Anza na ulicho nacho.
Mwambie tena anza na ulicho nacho.
Anza na ulicho nacho.
Unafahamu nini unachojua wewe? Anza hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwaombe ninapomalizia kwa ibada ya leo ni hali ya utii na unyenyekevu. Kama kuna kitu ambacho kimevuruga sana hali ya uchumi yako na maisha yako kubadilika, ni hali ya kutokutii na kunyenyekea. Biashara zetu tunahitaji pia tunyenyekee. Kazini tuliko kwenye maofisi tunahitaji tuwe wanyenyekevu. Ndani ya familia zetu, ndoa zetu tunahitaji sisi tunyenyekeane. Kila mmoja anyenyekee mwenzake. Hapo ndipo tutaona mabadiliko ya uchumi yanazidi kubadilika. Unapoenda kufungua, unafungua saa 3 duka. Vipi? Nilikuwa na maombi. Kwa hiyo vipi? Mimi nimejisikia kufungua saa 2, saa 3. Ndugu zangu, unajiroga wewe mwenyewe. Hakuna mchawi. Lakini wewe ni wa kwanza kulala mapema pasipo kupanga kesho kuna mchawi. Na yenyewe ni shida sana. Watu waliofanikiwa katika miradi na biashara na uchumi ni wale ambao walikuwa ni wanyenyekevu sana katika kazi wanazofanya. Tunaonaje wenzetu wale? Ikifika muda wa mafungo, wanajua yuko Mungu wao anayewapa hizi mali. Bwana Yesu asifiwe. Hawako tayari kuendeshwa na biashara. Hata kama wewe ni handsome boy, kubali kufanya nini jamani? Si mnanielewa? Nataka kuwa mkubwa lazima afanye nini? Lazima afanye nini? Lazima afanye nini jamani? Ashuke. Si ndio jamani? Sasa akaamua apige magoti Yesu. Sasa hao jamaa wameshatembea mwendo mrefu sana. Si unajua mwendo wa nini baba? Theolojia si unajua? Akawavua viatu. Walikuwa wamevaa viatu, sio hivi sasa. Zile katambuga zenyewe. Akawavua viatu. Sasa wanafunzi wote akawavua viatu. Basi akaanza kuwanawisha. Sasa kuna ambao walikuwa wabishi kama wakina Petro, si kama tunakumbuka. Tunasoma pale. Wanaanza kumuuliza, hata kama unataka kutusha miguu, tuoshe mwili mzima sasa. Yaani kuna watu wako ni vurugu vurugu yani. Ukitaka kuanza biashara, usifanye hivi, fanye hivi. Yesu akasema hapana. Mimi naanzia huko. Wengine wakataka kupinga, usioshe sasa. Hamna. Ni jukumu langu la kufanya nini? Kuwaosha. Yesu anawaosha miguu. Sasa katika kuwaosha, najua nyinyi mliovaa viatu mnajijua. Yesu anasafisha miguu ya wanafunzi. Wengine wakalia, wengine wakasema Yesu wewe isingefanyika hivi. Yumo tu. Unamwona Yesu, kazi ya Yesu aliyoifanya. Wengine hawana kucha, lakini huyu anazo. Yesu yuko kazini. Akafika kwa mwanafunzi mwingine. Unaona Yesu kwa unyenyekevu kabisa mkubwa, akamvua kiatu.
Pole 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 sana. Akawavua viatu. Wengine aliwakuta hawana kucha, lakini huyu mama ana kucha zote. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kubandika hizo kucha. Akaosha miguu. Hii weka hapa. Unaona kazi ya Yesu aliyoifanya? Mfalme wa falme, Mungu mwenyewe anashuka, anafanya kazi yake kwa weledi. Weka tu miguu hapa. Alipomaliza kazi, usivae viatu, usivae viatu. Yesu, uone Yesu alivyokuwa anafanya kazi, si ndio? Mimi hiki ndio kitambaa changu, hiki hakijapigwa jasho la kutosha. Yesu bado kwa kunyenyekea akashuka akawapangusa miguu, watu wasiende na yale maji walionayo. Yesu inawezekana alikuwa na mafuta, amewapaka na mafuta, akasema jamani, hata kama mtaenda kutoa mapepo, msije mkajimwamba fai. Hii kazi sio ya kwenu, ni ya Mungu mwenyewe. Unaona kazi ya Yesu aliyoifanya? Sasa wewe ni nani? Una biashara mtaji wa milioni 5 unaanza kunyanyua mabega.
Wewe ni Mungu
Acha mikono yako juu, surrender mbele za Mungu. Tuimbe kwa kupandisha.
Mfumo wake wa uchumi, nguvu inashuka ndani mwako. Naona Roho Mtakatifu anakuonekania leo, leo, leo. Vifungo vinaachia, mizimu inaachia, moto wa Yesu unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Pori kadabosi korobori karabo papa. Omba, futa kila vizuizi vilivyo juu yake. Kataa roho ya umaskini juu yake, kataa roho ya umaskini juu ya watoto wake, juu ya familia. Kataa roho ya mwenye ya ufukara katika jina lako Yesu.
Haleluya, wana wa Mungu. Wangapi wameondoka, wamekuja, wameondoka na kitu ambacho kimewafurahisha ndani ya mioyo yao? Tupungiane mkono. Mbarikiwe sana. Haleluya. Endelea sana kuja saa 9 tuwai. Kuna mambo mengi yatazungumzwa na hautafunguliwa. Haleluya. Na hayo mambo yote ambayo yanazungumzwa yako ndani ya kitabu hicho mtumishi wa Mungu alichowaonyesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame ninavyoenda kuahirisha ibada, lakini pia
Kitabu hicho anapo Geoffrey na Gregory. Gregory watagawana. Kwa hiyo ukimwona Gregory watatembea napo huko nje. Nunua kitabu shilingi 10,000 kwa kusaidia kwenye maisha yako.
barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Nitaahirisha ibada, lakini pia nitashukuru kwa ajili ya zawadi nzuri mlioitoa. Mungu awabariki. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa watu hawa. Angalia Baba, tumekuwa nawe kuanzia mwanzo wa ibada hadi mwisho huu, mfalme wa amani. Tumeona Roho Mtakatifu ukituhudumia katika vipindi vyote vilivyopita. Roho Mtakatifu tumekuona na tunaendelea kuona. Roho Mtakatifu umetuhudumia katika viwango vya juu na umemtumia mtumishi wako kama chombo chako. Asante Baba yetu wa mbinguni, tuseme nini mbele zako, bali sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Tunasema asante asubuhi, tunasema asante mchana.